Sasa kinachofuatia, iko njia nyingine. Huyu bwana kwa kuwa kishatibiwa na jini ameshaondoka katika mwili wake, lakini huyu kinachomsumbua ni maisha, hali yake ngumu, mambo yake akifanya hayawi. Tunafanyaje? Leo leo mganga anamtia tamaa huyu, anamwambia wewe uwezekano wa kuwa tajiri upo, tena wewe ni mfalme kwenye ukoo wenu, wewe ni mfalme, wewe ni boss, wewe ni mzee kutembelea migari mikubwa mikubwa, wewe ni mzee wa range baba. Tukimaliza hapa wewe ni mzee wa range. Na kuonyesha mimi wazee wanavyokupenda. Leo unapewa fedha hapa hapa bila wasiwasi wote, lakini kuna mambo tutakuandaa ili baadaye ndio sasa utajiri wako utakuwa tayari tumeutia baraka na mafanikio. Mganga anachukua bahasha yake kwenye mkoba, ile bahasha anamuonyesha mgonjwa wake. Angalia kwa makini. Hebu angalia kuna nini
Kuna karatasi.
humu? Kuna karatasi ndugu zangu, naomba ingiza mkono zitoe. Haya, hesabu hizo karatasi ziko ngapi? Hesabu kwa nguvu tuone tujue. Sema 1 2 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hizi karatasi ziko 10.
Ziko 10.
Tia nia, waambie wazee nipeni hela. Nipeni hela wazee, umasikini unanisumbua. Kila siku michango ya misiba sitoi wala ya harusi.
Kwa sauti, kwa sauti.
Sema kwa sauti. Ndio.
Wazee nipeni hela.
Ndio. Nateseka, maisha yangu magumu.
Nimeteseka, nimechoka, kusumbuka.
Michango mingi ya harusi sitoi.
Michango ya harusi sitoi wazee.
Ikitokea kuna dharura ya mgonjwa sichangii.
Tokea dharura ya mgonjwa sichangii wazee.
Mimi mwenyewe sasa hivi mwaka unaisha sijala nyama.
Wazee mwako
Sasa mganga baada hapo anakuambia rudisha hapa.
jana nyama wazee.
Madhili kulanda, madhili kusanga mwanga shilanga. Akimaliza hivyo anafunga vizuri. Haya sasa wazee, madhili kulanda, madhili kusanga mwanga. Kijana amekuombeni msaada, msaidieni. Msimnyime chochote katika riziki. Msimnyime, mpeni. Mimi na bwana, wewe ulikuwa unataka katika zile hela ziwe rangi gani?
Nyekundu. Nyekundu.
Nyekundu ndio kwa Tanzania ndio zinavutia. Msimbazi, si ndio?
Msimbazi.
Asante. Lete baba, lete, lete, lete sasa, lete sasa, lete, lete, msaidieni kijana. Anahangaika, anaswali swala tano huyu maskini ya Mungu. Lakini kila sadaka msikitini ikiitishwa yeye ndio hana. Yani huyu zakatul fitri huu mwaka wa tatu hajatoa. Sasa wazee msaidieni ufalme wake upate kurejea, ana nuru ya mali. Puliza. Puliza tena. Puliza tena. Tena kwa nguvu. Jamani angalieni mwenyewe kwa makini. Ingiza mkono kama mwanzo. Kitu kikuta shika. Shika zote, shika zote, shika zote.
Usibakishe.
Usibakishe, shika, shika zote, toa zote. Kama tayari toa zote. Lote nikuhesabia hapo. Sasa hizi mimi nakuhesabia hizi. Ah, hesabu, hesabu sasa.
Hesabia.
Ah, baba kangania kuhesabu.
2,
Ah, hesabu moja moja hivi, hesabu moja moja tuone.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Amepata kiasi alichokitaka. Yale makaratasi yako wapi? Angalieni kwa makini. Bahasha hii hapa. Ili jambo ukifanyiwa kama hujapewa tawili yake utapeliwi, udanganywi, utadanganywa tu. Rudisha fedha kwanza. Lakini mganga anakwambia hizi pesa ni zako, lakini ili ziwe halali za kwako, anakupa mtihani ambao huwezi. Ndio ujanja wao. Mfano mimi huyu na mtihani mdogo sana, nahitaji jina langu na ukoo wangu. Mimi jina langu refu kidogo, lakini sio refu sana. Ukiweza kulitaja huo mzigo baba wa kwako. Jioni leo ya Ramadhani imekuwa njema, unakunywa maziwa ya baridi. Sawa, na mchele unakunywa mchele ulionyooka wa 3500. Mimi naitwa Jafar Abdurrahman ibn Abdurrahim ibn Karim ibn Muhammad Ismail ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyasa, wa huwa awwalu man ahda al-budna ila rihab al-haramiyya. Rudia baba. Baba rudia. Unaweza baba?
Siwezi baba.
Au nirudie tena?
Rudia jaribu.
Naitwa Jafar bin Abdurrahman bin Abdurrahim bin Karim bin Muhammad Ismail bin Kinana bin Khuzaimah bin Mudrikah ibn Ilyasa, wa huwa awwalu man ahda al-budna ila rihab al-haramiyya. Baba tunaenda hapo? Inawezekana baba? Eh?
Sifiki mwisho.
Basi rudisha hapa, tuombe walimu kwa ridhaa yao wakupe hela. Weka taratibu. Wazee, kijana wenu sasa, madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Haya sasa wazee, kwa ridhaa yenu sasa, kijana wenu maskini ya Mungu, mzigo mmeuridhia achukue. Jina kashindwa kutaja la shekhe wake tu ambaye anamfanyia tiba kashindwa kumtaja. Je, mzigo wachukue? Tuambieni. Ah, wazee wamegoma, chukua. Tuwekea mkono, wamegoma. Wazee wamegoma, mrudisha karatasi zako. Tuseme la ilaha illallah. Pole sana. Mwamba karudishiwa karatasi zake hizi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pole sana eh? Baba, utabidi ukoshwe shekhe. Kuna zinguo maalum tutalielezea tukijaliwa inshallah, itabidi na wewe uingie kwenye zinguo hilo ili upate mwili kukaa sawa sawa. Haya yote ni katika mjumuiko wa mambo ambayo huwa wanafanya waganga matapeli, waganga ambao wamedhamiria kufanya dhulma badala ya kufanya vihalali. Ndugu zangu, ziko njia za halali unaweza ukafanya na ukawatibia watu na wakafanikiwa kwa idhini ya Mungu. Unajua ni afadhali umpe mtu dawa ya ukweli, hata Mungu ameshuhudia na moyo wako umeshuhudia kwamba dawa ya ukweli, yabakia Mungu tu asifanikiwe, kwa sababu mwenye kutoa shifa ni nani? Ni Allah. Lakini wewe ulichomfanyia ni kitu sahihi. Haiwezekani umempa mavumbi ya randa za mbao, alafu umemtia tamaa kwa magumashi eti apone. Sio kweli, hawezi kupona.